Hawa wanawapoteza.
Sikilizeni, ni vibaya mno hiyo mizigo mnayoibeba,
Sikilizeni Waislamu. Nini? Kumbe hiyo mizigo Waislamu wanabeba ni mibaya.
vibaya mno.
Sasa wakikataa kupea Yesu wabebe, watamalizia wapi? Qur'ani 20:100.
Koro 20:100
Hawa watu, hawa weupe, watoto wadogo hawa wanajipiga kifua hapa. Hawa kuna kitu hapa. Soma andiko.
inasema watakaojitenga nayo basi kwa yakini watabeba siku ya kiyama mizigo ya dhambi, wakakae humo adhabuni milele,
Maliza. Nini? Kumbe wakibeba mizigo watakaa wapi?
adhabuni milele.
Sasa wampe nani mizigo yao? 11:29 Mathayo.
Njooni kwangu nyinyi nyote munaolemewa na kusumbuka na mizigo,
Nyinyi. Na ndio.
nami niwapumuzishe.
Kujeni kwa Yesu Waislamu, peeni Yesu mizigo yenu. Yesu anawaita, kujeni kwa Yesu. Kubatizwa ni bure, hakuna kulipishwa pesa.
Haya, tunaona mambo yako vizuri. Kila ambacho tunaanza kuingia, tutachukua swali moja vile vile tena upande wa Kiislamu, alafu tutamaliza vile vile swali lingine kutoka upande wa Kikristo. Kwa hivyo tunaomba kwa hivyo maswali ni mawili, upande wa Kikristo na upande wa Kiislamu. Tunarudi upande wa Kiislamu. Muislamu aliye na swali ambaye angependa kuwauliza Wakristo, kisha watajibu. Karibu, nano umefika.
Asante, shukran. Majina naitwa Osman Shora. Kwanza, jambo la kwanza, nimefurahi sana kwa maneno ambayo pasta amezungumzia, lakini swali langu ni moja. Yesu katika Biblia ametajwa mara mbili. Kuna sehemu inasema Simeon Mkerema alibeba msalaba wa Yesu hadi Golgota, na kuna sehemu inasema Yesu alibeba msalaba wake hadi Golgota. Sasa tunataka nijue, mwalimu anielezee ni Yesu yupi aliyebeba msalaba kutoka kwa aliyobeba mpaka Golgota, na ni Yesu yupi ambaye ni Simeon Mkerema yupi aliyebeba msalaba wa Yesu hadi Golgota. Cha pili, nadhani pasta anazungumzia imani ya Kikristo. Hapa hatuko katika imani, tuko katika maandiko, asitwisti maneno. Cha pili, ndugu yangu, swali langu linakuja, mbona SDA wanaitwaje? Wasabato, sio? Hawa Wasabato mbona hawaisherekei sikukuu ya Krismasi kama Wakristo wote wanavyofanya? Mbona naipinga kuzaliwa kwa Yesu na napinga sikukuu ya Krismasi? Nasherehesha. Nimeshukuru sana. Kwanza, jambo la kwanza, pasta anazungumza maneno ya Qurani na Wakristo wote mmefurahi na maneno ya Qurani, mmesadikisha Qurani. Pasta amesadikisha Qurani, maneno anayosoma japokuwa anadandia dandia, lakini ni maneno ya Qurani. Kwa hivyo pasta ina maana kwamba amependezwa na maneno ya Qurani, haja contradict Qurani, amependezwa na maneno ya Qurani. If you believe what Quran says, kwa nini mseme Qurani imesema hivi wakati nyinyi mshaamini Qurani yenyewe? Kwa sababu ndio maana mnatoa mada na Qurani. Kwa mmeamini Qurani, mtuambie mmekubali Qurani. Asante bwana.
Aya, huyu ni Muislamu ambaye amefanya kuuliza swali lake, na nilivyomsikiliza nadhani swala la pili ambalo linazungumzia kuhusu SDA kutosherekea sikukuu ya Krismasi sio mada. Mada ni je, Yesu alikufa? Si mada je, Yesu alizaliwa? Hiyo sio mada. Kwa hivyo swali ambalo litajibiwa ni lile swali la kwanza ambalo amekuwa ni mwenye kuuliza. Hili la pili ya kusema kwamba kutosherehekea, maana hiyo haiko kwa Biblia na SDA wanafuata Biblia. Kwa hivyo naomba nimpishe mwalimu dakika zako 5 kisha umalize, baadaye tutampisha mwalimu wa Kiislamu atakuwa ni mwenye we haya, we kaa tu pembeni, kuna walimu wako wasikilize.
We, Muislamu umeuliza swali, Hata kwa Uislamu kuna Waislamu wanasherekea Maulidi, kuzaliwa kwa Muhammad, na kuna wengine hawasherekei. Kwanza toa hiyo iko kwa jicho lako, ndio uje kutoa kwa yetu hiyo meza. Aya, akauliza sasa, ni Yesu gani aliyesulubiwa? Kwanza hapa tunazungumzia Yesu gani aliyesulubiwa msalabani. Maana yeye anazungumzia msalaba, sijui ulibebwa na nani, sijui ulibebwa na nani. Enda kwa msalaba sasa. Ni nani alikuwa kwa msalaba huo? Naomba unipe Marko 15:31 32. Soma hiyo.
Inasema 15,
Inasemaje? Tena mimi Qurani nakubali mahali nasema kweli, nakataa mahali nasema uongo. Maana Biblia inasema muangalie iliyo jema, mjipake na ubaya, mjitege na ubaya. Kwa hiyo mahali Qurani inadanganya, nasema hapa inadanganya. Mahali nasema kweli, nasema hapa inasema kweli. Sasa leo Qurani nasema kweli, Yesu alikufa na akafufuka. Tuone vitu bana.
naye akazidi sana kusema.
Unasema ngapi?
Marko 15.
Ngapi? 14:31.
Oh,
Soma 14:31 32,
samahani, nilikuwa 14.
Soma hiyo.
14 inasema hivi katika 14, naye akazidi sana kusema.
Ndio. Unasoma 14 15:31.
15:31 inasema hivi, inasema hivi katika 31, kadhalika na wakuu wa makuhani
Inasemaje? Kadhalika, sikiliza sasa. Kadhalika na makuu wa makuhani
wakamdhihaki wao kwa wao
wakamdhihaki wao kwa wao, wakisemaje?
pamoja na waandishi wakisema, aliponya wengine, hawezi kujiponya mwenyewe.
Aliponya wengine. Maliza.
Kristo mfalme wa Wayahudi, Kristo mfalme wa Israeli, na ashuke sasa msalabani.
Kwa hivyo mwenye alikuwa msalabani anaitwaje?
Kristo wa Israeli.
Mfalme wa nani? Basi nimekujibu swali yako brother. Sasa wewe endelea kupiga kelele huko kando. Sasa ninaingia katika sasa mada ya leo. Mada ya leo naomba unichukulie Qur'ani ya Ahmadiyya. Kitu ambacho tunajadili leo, kifo cha Yesu. Alisulubiwa akafa ama hakufa? 3:55. Nauliza Ibni Abbas, ndugu yake Mtume Muhammad, anasemaje? Tupe habari.
Inasema hivi, Abdullahi ibn Abbasi mutawafika, nitakufisha.
Mtawafika nitakufisha.
Abdullahi ibn Abbasi inasema hivi, inasema kuwa Nabii Isa kafa
Ukurasa wa pili. Kuwa Nabii Isa amekufa.
ni jambo la hakika kabisa, ni jambo la hakika kabisa lisilo na kinyume,
Ati ni nini? Lisio. Kumbe Yesu alikufa ni jambo la nini?
la hakika kabisa.
Hiyo ni Korani, si Korani?
Hapa wanaandika Al-Qur'anul Karim, alikufa, na kama hawaiamini wachukue wachome.
Inasema Yesu alifanyaje? Hawa si Waislamu. Aya, weka hapo kando. Chukua mfalme Muislamu. Wanachuoni wanasemaje? Wanachuoni wanasemaje? Ukurasa wa 14 inasemaje?
Inasema katika ukurasa wa 14, Nabii Isa aliinuliwa kwa Allah
Twende. Nabii Isa aliinuliwa kwa Allah.
baada ya kifo chake.
Kumbe Yesu alikuwa akufe alafu ainuliwe kwa nani?
Kwa Allah,
Kwa hivyo alikufa akainuliwa kwa nani?
kwa Allah.
Nani alisema hayo maneno? Na wanaoamini Yesu akafa wako juu kabisa kabisa, Waislamu wako chini. 3:55 Qur'ani. 55 Qur'ani. Baruani.
3:55.
Baruani.
3:55 inasema hivi katika 3:55 kitabu ni cha Qur'ani.
Changamuka. Inasemaje? Maliza.
Nimefika mahali hapo.
Inasemaje?
3:55 Qur'ani inasema hivi, pale Mwenyezi Mungu aliposema,
Pale Mwenyezi Mungu aliposema, wewe Yesu, mimi nitakuua na nitakunyanyua kwangu.
ewe Yesu, mimi nitakufisha na nitakunyanyua kwangu na nitakutakasa na wale waliokufuru, na nitakuweka wale waliokufuata
Maliza. Wale ambao wanafuata Yesu
juu ya wale waliokufuru mpaka siku ya Kiyama,
juu ya wale waliokufuru. Kumbe wale wanafuata Yesu na wanaamini alikufa wanawekwa juu kuliko watu wote.
hadi siku ya Kiyama wote.
Hawa ambao wanafuata Yesu na wanaamini Yesu alikufa na akafufuka wanaitwaje?
Qur'ani 5:47.
5 5:47
Baruani. Wale ambao watakuwa juu ya watu wote.
inasema hivi katika 5:47 kitabu cha Qur'ani, na sisi tuliamrisha wafuasi wa Isa,
Inasemaje? Piga manuzi. Tumewaamrisha wale wanafuata Yesu.
yaani watu wa Injili,
Yaani hao ni watu wa gospel. Kumbe watu wa Injili wanaitwaje?
Wakristo alikufa akafufuka wote.
Wanaamini Yesu alifanyaje na akafanyaje? Watakuwa juu ya watu. Hawa Waislamu wako chini yetu, tuwafundishe waelewe.
Haya, mambo yako vizuri, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo dakika zingine 5, walimu wa Kiislamu jamani, swali la mwenzenu limejibiwa au vipi? Dakika 5, kisha Wakristo mjiandae kuwauliza Waislamu swali. Karibu.
Asante sana bwana mwenyekiti. Yaani mimi nimefurahishwa sana na mwalimu aliposoma hapa. Ameulizwa swali lingine kwamba kuna msalaba Simeoni amebeba na kuna msalaba Yesu amebeba katika andiko mbili tofauti. Anaulizwa ipi ndio ipi? Anasema wachana na ile ya Simeoni, wachana naye. Sisi tunataka msalaba. Nani amekuuliza msalaba peke yake mwalimu? Unajiwekea swali tena unajijibu. Ungejibu swali ulioulizwa. Swali liko wazi kabisa. Alafu tena hawa Wakristo wote, kwanza kuanzia hapa, kuanzia huyu jamaa amevaa blue mpaka huku. Hao mimi niwapongeza, ni waadilifu. Kuna Wakristo wanapiga makofi hapa kwa mambo ya uongo. Mimi ndio nimesema Ibilisi ni muuaji ama ni Biblia? Ni maandiko ama ni mimi? Ni maandiko ama ni mimi?
Maandiko
Mbona pastor anasema ni mimi nimesema na mnanyamaza, mnampigia makofi?
ni muongo.
Ni muongo. Mnafaa kumwambia hapana pastor, umedanganya msomaji yako, mwalimu kusema ni Biblia imesema, akuja apinge.
Alafu ameishiwa na andiko, anarudia zile zile.
Anarudia zile zile, oh mambo iko na uhakika, alafu anaachia pale pale. Yaani elimu yake imeisha.
Naomba tusome Mfalme wa Muislamu.
Some.
Inasema Mwenyezi Mungu anasema kuhusiana na Nabii Isa, Wakristo walipotea katika uhai wa Nabii Isa.
Wakristo walipotea. Wakristo walipotea hata Yesu akiwa.
Kwa kusoma haya ndani ya Qur'ani, tunawezaje kufikiria ya kuwa Yesu alikufa?
Kwa kusema nini? Tutawezaje kufikiria kuwa Yesu alikufa?
Bali huo ni uongo na upotovu.
Bali sasa mbona mchungaji hausomi hizi andiko?
Bali yu mzima mbinguni.
Bali yu mzima mbinguni.
Ukurasa wa 14 wanaruka wanapiga aya.
Yaani nyinyi mnaoa mtoto wa Mariamu alafu mtoto wako akae na amani nyumbani. Mungu gani anakufundisha hivyo? Yaani nabii wa Mungu akukufie wewe, kwani wewe ni mtakatifu vipi kuliko huyo nabii? Ati Yesu kufa. Sisi tunampenda Yesu. Waislamu hatukubali Yesu kutukufia sisi, lakini tunakubali alikuja kufundisha na mafundisho yake inafikisha watu kwa Mungu. Ndio maana akasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Hakusema mimi ndio kifo, ama mimi ndio mniue, Yeye alikuwa ni njia. Sasa nyinyi ni wavivu wa kufuata njia, mnataka shortcut ya kuingia peponi. Akufe tu muingie. Wapi? Hakuna shortcut. Lazima mfuate njia.
Na hakuna andiko inasema Allah alimuua Isa.
Hakuna andiko hata moja.
Maandiko Allah kazi yake mwenye kuua ni Mwenyezi Mungu, lakini hakuna andiko Allah alimuua Yesu. Hiyo hakuna.
Na hakuna andiko ndani ya Biblia inasema muuaji ni Allah. Hakuna.
Muuaji shetani.
Muuaji shetani. Biblia yote inasema muuaji ni shetani. Na yeye anajua, ndio maana anasema oh, Qur'ani imesema ni Allah. Kwa hivyo shetani, mbona utafute shortcut ya kuwafurahisha Wakristo?
Na tunatairiwa na siku 6.
Sema ukweli. Na tunatahiriwa na siku sita. Ule mzee alikuwa ameuliza swali, naona Wakristo wameelewa mpaka wanauliza mambo ya kutahiriwa, mambo ya kusilimu. Kwa hivyo ukitaka kusilimu ni kumkubali Mwenyezi Mungu mmoja aliyeumba mbingu na ardhi, kumkubali manabii wote wa Mwenyezi Mungu mpaka Bwana Yesu, umkubali Muhammad, ukubali Musa, ukubali Ibrahimu.
2:21. Kwa nini?
Twende, si unakaa tu na nabii mmoja, unakaa tu na nabii mmoja, Yesu Yesu peke yake.
Inasema hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri,
Wote wametumwa na Mungu. Twende. Hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri.
aliitwa jina lake Yesu kama Waislamu.
Umesikia baba eh? Hiyo ilikuwa yako. Twende sasa tumalizie hapo hivyo kwenye Muhammad. Alisema nini kuhusu Muhammad? Utakufa. Muhammad aliambiwa utakufa, kumbe mchungaji hajui kama Muhammad alikuwa anateremshiwa Qur'an. Ati aya ikisema utakufa, si amekufa? Mbona kusema utakufa? Kwani nani alikuwa atashukishiwa hiyo aya?
Alikuwa anataka Qur'an ishuke baada ya Muhammad kukufa.
Ati ishukie nani?
Lazima ishuke kwake, aelezwe kwamba utakufa, na ilishuka akiwa hai, akasema utakufa na akakufa.
Utakufa, alafu akifa itimie innaka mayitun wa innahum mayitun.
Thumma innakum yawmal qiyamati inda rabbikum.
Na Qur'ani imekuja baada ya Yesu
Na Qur'ani imekuja baada ya Yesu inasema na itasema ame.
na ikasema atakufa. Bado
Qur'ani imekuja baada ya Yesu na inasema atakufa.
hapa mimi naona mwalimu kitu moja.
Naam.
Biblia na Qur'an tunawafundisha bure.
Bure.
Lugha watalipia kuanzia kesho. Maana
Usifanye hivyo, unajua utafunga mkutano haraka, watatoroka.
ayote bure.
Unajua tumeingia Busia. Hapa hakuna kutoroka. Twende kwa Bwana Yesu baba nimalizie. Ngapi? 15 15 pale pale.
Inasema naam.
Naam.
Na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu.
Iandiko inasema wamekuwa mashahidi wa uongo wa Mungu. Kina nani?
Kwa maana tulimshuhudia ya kuwa
Mtu yoyote anamshuhudia ya Mungu ya kuwa, ukimshuhudia Mungu alimfufua Yesu, wewe ni shahidi wa uongo wa Mungu.
alimfufua Yesu Kristo.
Sio mimi nimesema, ni maandiko. Pastor, sio kusema Waislamu wamesema. Maliza.
Inaendelea kusema ambaye hakumfufua.
Nini? Ambaye hakumfufua abadan. Bado wewe unataka vipi umuue kwanza na umfufue kwanza? Alikufa na ugonjwa gani? Mbona umuue kwa ajili yako? Ya nini? Sisi tunataka kufuata mafundisho ili ufike kwa Mungu.
Eti wewe uzini Yesu akufe kwa ajili yako. Yesu anasema hivi 8:21.
Tulia, kuna tunarudi hapo hivyo, acha uulize swali.
Moja tu.
Wacha uulize swali kwanza.
Ilikuwa tamu sana.
Mkutano raha leo.
Haya, mambo yako vizuri tu. Kwa hivyo nashukuru vile tunavyokwenda. Swali la mwisho kutoka upande vile vile wa Kristo, naomba muje. Mkristo mmoja waulize Waislamu kwa mada husika. Karibu.
Wakristo, nashukuru kwa ajili ya mkutano huu ambao umeandaliwa na Wakristo, na pia nimeshukuru kwa ajili ya ndugu zetu Waislamu kujitokeza na kuja katika mkutano huu. Bila ya kupoteza muda, swali langu linakuja hivi. Hapa hapa nimesikia Qur'ani ikisema ya kwamba Nabii Isa yuko mbinguni, na nimesikia tena mwalimu wa Kiislamu akisema ya kwamba hajafufuka. Sasa ningependa nifafanuliwe na mwalimu wa Kiislamu, je, kama kweli Yesu Isa yuko tayari mbinguni na tena mnasema kwamba hajafufuka, ipi ndio ipi? Je, Yesu ama Nabii Isa kweli alikufa? Maana nimesikia mahali Qur'ani ikisema kwamba nitamfisha na kisha tena nitamnyanyua. Sasa ningependa nijue sasa hivi kabla niondoke, ni kweli kufisha ni kumchukua, ni kukufa na kisha kumnyanyua ni kumchukua? Tafadhali mnifafanulie nielewe mahali pale.
Ubarikiwe sana kwa swali hilo. Ni swali moja tu. Tuna swali ni moja tu tafadhali.
Kesho pia ni siku.
Kesho tuko hapa na mada tutakutangazia, utajipanga na maswali. Haya, mwalimu wa Kiislamu, dakika 5.
Asante sana bwana mwenyekiti. Nimefurahi sana kwa swali yako Mkristo, kwa sababu umeuliza swali kulingana na Qur'ani. Inamaanisha umeifahamu Qur'ani. Twende katika Qur'ani ijijibu. Kwa sababu Qur'ani inajijibu, hata haihitaji mambo mengi. 355.
Inasema
Alafu nimueleze maana ya rafi'uka ilayya wa mutahhiruka min alladhina kafaru.
naomba nisome baruani wanayopenda kuisoma.
Wanayopenda yeye kabisa.
Inasema hivi, pale Mwenyezi Mungu aliposema
Tuone kama itawatetea. Pale mwenye ujue maneno haya inasemekana baada ya Bwana Yesu amenyanyuliwa, anaambiwa Mtume Muhammad, kwa sababu Muhammad amekuja baada ya Yesu na karne nyingi. Kwa hivyo haimaanishi ni wakati wa Yesu, hii ni wakati wa Muhammad, Yesu akiwa mbinguni, ndo aya hii inashuka. Mwenyezi Mungu anamwambia nini? Anakumbushwa Mwenyezi Mungu alipomwambia nini? Aliposema, alimwambia Bwana Yesu, wewe Bwana Yesu, mimi nita, future tense, si past tense, future tense, yani wakati ujao, mimi nitakufisha.
mimi nitakufisha
Inashuka kwa Muhammad aliyekuja baada ya Yesu. Kwa hivyo ni future ya wakati wa Muhammad, wala sio wakati wa Yesu.
na akija afya atanyanyuliwa tena na Mungu.
Tuko free. Na akija afya atanunua, lakini hapa hivi bado nitakufisha, alafu nitakunyanyua kwangu. Labda anashindwa, kwani alinyanyuka aje bila kufa? Ananyanyuka bila kufa. Mwenyezi Mungu ni mweza. 4158 Qur'an.
Na sio Isa tu, kuna nabii wengine wamenyanyuliwa bila kufa.
Na sio Yesu. Na manabii wengi sana wamenyanyuliwa bila kufa, sio Yesu tu peke yake.
Sasa
Idrisa amenyanyuliwa bila kufa.
Wadhkur fil kitabi Idris innahu kana siddiqan nabiyya wa rafa'nahu makanan aliyya.
Makanan aliyya.
Ibilisi huyo Idris ameinuliwa juu. Mwenyezi Mungu akitaka ni kazi rahisi. Sijui mbona mnamfanyia Mwenyezi Mungu ngumu mpaka Bwana Yesu akufe kwa ajili yenu. Sijui kwa nini. Na mafundisho yako wazi, tufuate mafundisho tupate uzima sisi wote. Mbona tutaendelea, twende.
Akauliza nini maana ya kufishwa? Inasema Qur'ani kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, na ni mwongozo kwa mchao Mwenyezi Mungu na kiboko kwa Francis Ndacha.
Naam. Safi. Naam. Anapata vizuri.
Inasema hivi, inasema yeye Mwenyezi Mungu ndiye anayekufisheni.
Dozi inaingia. Naam. Yeye Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndio anayekufisheni. Sikia sasa, ukisikia tio Mwenyezi Mungu anakufisha alafu anakunyanyua, si inamaanisha ati kufa tu amekufa. Mwenyezi Mungu ndio anayekufisheni. Maana yake
Maana yake anakutia usingizini wakati wa usiku, kisha anawafufueni humo wakati wa mchana.
anawalalisha ukienda kisha unafufuliwa wakati wa asubuhi. Hiyo si mimi, ni Qur'ani imesema hivyo. Huwa alladhi yatawaffakum bil-laili wa ya'lam.
Sio hiyo tu, 15:24 Luka inasema isomwe,
Sio hiyo. Twende Biblia. Je, Biblia inakubaliana kuna maana nyingine ya kufa? Je, kufa ni kutoka roho peke yake ama kuna maana nyingine kwa Biblia?
tutawafundisha yote bure bure tu.
Bure tu. Tuone.
Inasema hivi, kwa kuwa huyu mwanangu,
Iseme magharibi iko karibu, changamka. Kwa kuwa huyu furahi, shangilia.
anaanza hapo baba, kwa kuwa huyu mwanangu
Anasema kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa.
alikuwa amekufa naye amefufuka.
Maana yake katika Biblia hiyo si Qur'an. Hebu inua juu waseme unasoma Qur'ani.
Maana yake alikuwa amepotea, sasa ameonekana.
Nini maana yake? Alikuwa amepotea, sasa ameonekana. Je, Yesu umewahi potea hata siku moja? 7:35 Yohana.
7:33 Yohana.
Takbir!
Allahu akbar.
Takbir! Takbir! Na dawa inaingia hivyo.
Bahrul ilm. Ushafika penyewe.
Twende changamka.
Ataacha kuwa mwalimu awe kameramani. Inasema wewe utapata tabu sana.
Ashakuwa cameraman tayari. Ndacha nichukua vizuri Dozi inaingia.
Inasema hivi 35 baba.
Naam.
Basi Wayahudi wakasema huyu atakwenda wapi hata sisi tusimuone?
Basi huyu Yesu atakwenda wapi? Huyu atajificha wapi hata sisi tusimuone?
Atakwenda kwa utanganyiko wa
Wewe Uyunani 7:60 90 Qur'an Yohana.
Uyunani na kwa 7:60
Hapo hivyo shapotea. Mdacha alisema jini akakuja kwa mashetani, anafikiria mimi nitaona.
6:70.
6:70. Je, mwana Yesu, wewe shetani amewahi kuwa mwanafunzi wako hata siku moja?
Alafu huyo shetani ndio Muhammad alimsilimisha.
Yesu alishindwa.
Sikilize, shetani alimsilimisha. Inasema, je, sikuwachagua nyinyi thenashara?
Iseme, je, unasoma kitabu gani?
Biblia 6:70.
Waseme Qur'ani. Huyu pastor anajua kudanganya, anasema Qur'ani, Qur'ani, hata maneno, hata tafsiri anasema Qur'ani, maneno ya skola Qur'ani, kwa sababu tu imeandikwa Qur'ani.
Hii Biblia kitabu nyeusi.
Biblia inasemaje?
Kitabu nyeusi ya motoni pia ni nyeusi ujue.
Naam. Akajibu Black Book.
Inasema, sikuwachagua nyinyi thenashara
Yesu anasema mimi sikuwachagua nyinyi wanafunzi wangu 12, na mmoja wa wanafunzi wa Bwana Yesu ambaye alikuwa anawapenda.
na mmoja wenu ni shetani.
Njoo jibu sasa.
Huyo ndo tulimsilimisha, alikuwa anaitwa Yuda.
Huo ndo Yesu.
Tulimsilimisha akawa Muislamu.
Allah.
Ati Muhammad alisilimisha shetani, mnadhani jini?
Mnadhani jini ni Yuda ambaye alikuwa anamsaliti Mungu wenu?
Alafu shetani ni sifa hawajui, kama vile mwalimu, dereva, kiumbe ni jini anaitwa.
Haya.
Hata huyu akiwa mbaya sana tunamuita shetani.
Muda umeisha inshallah. Shukran mwenyekiti, asante sana. Salam.
Haya, mambo yako vizuri kabisa. Kwa hivyo dakika 5, swali liliulizwa, je, lilijibiwa? Karibu.
Haya, naomba hao mbana wakae hapo kidogo ni watibu, wakienda msikitini wawe wana full dose. Kwanza swali imeulizwa, tena swali imeenda shule. Lakini mwenye kujibu ni inna lillahi,
Wa inna ilaihi rajiun.
ni msiba kwa mwenye kujibu.
Kubwa.
Kwanza ameulizwa hivi, Yesu kwa mujibu wa bibi wa Qur'ani anaanzia nitakufisha, inafuata nitakunyanyua. Sasa mkaulizwa swali, maana mnakubali Yesu yuko mbinguni, alienda mbinguni kabla hajafishwa. Mkaja mkasema hivi, nitakufisha, ukasema ni wakati ujayo. Alafu hapo mbele inasema nitakuinua, bado ni wakati ujao. Sasa kwa nini hamjasema bado hajainuliwa kama nyinyi si waogo? Hey, maana zote hizo ni wakati ujao. Kufisha wakati ujao, Kunyanyuliwa wakati ujao. Sasa kwa nini mnakubali?